Wavuvi wawili wilayani Babati mkoani Manyara wamefariki dunia wakati wakivua samaki katika ziwa Babati baada ya boti waliokuwa wakitumia kuzama majini. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoani Manyara, mkaguzi Miseki Likindasaro, amesema kuwa tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia jana, kwa maana Januari 15 mwaka huu 2024, na ametaja chanzo kuwa ni uchakavu wa boti hiyo pamoja na ulevi wa pombe za kienyeji aina ya gongo kwa wawili hao.
Askari wetu walitoka kuelekea eneo la tukio kwenda kusaidiana na wananchi kufanya kutafuta miili hiyo, lakini baada ya kufika, bahati nzuri tukakuta wavuvi tayari kwa jitihada zao wameshaopoa mwili mmoja ambaye ni huyo ni mkazi wa kijiji cha Nakwa. Lakini tukaendelea na jitihada za kutafuta mwili wa pili kwa siku ya jana tarehe 15 mpaka jioni majira saa 12 bila kufanikiwa. Tukajipanga kwa siku ya leo asubuhi kuamkia eneo la tukio, na baada ya kuamka kwenda eneo la tukio siku ya leo tarehe 16 tukafika tukafanya jitihada, hatimaye tukafanikiwa kupata mwili huo uliobaki. Baada ya kuchunguza, tumebaini kwamba baadhi ya wavuvi wanaingia kule wakiwa wamelewa. Kwa hiyo hata huyu inasemekana na yule mwenzake walipoingia kwenye kazi zao za uvuvi walikuwa tayari wameshakunywa pombe. Kwa hiyo ile stamina ya kuona kwamba sasa hali ya ziwa sio nzuri, imechafuka, ilikuwa ni vigumu kwao kuona. Lakini vile vile tumejaribu kubaini baadhi ya boti ambazo wanazitumia wavuvi hao ni chakavu kiasi kwamba zinaingiza maji. Kwa hiyo tumejaribu kuwapa maelekezo ya kwamba sasa kwa kipindi hichi wajaribu kuangalia, kwa sababu ni kipindi cha mvua, lakini pia wachukue tahadhari wanapoenda kufanya kazi zao za uvuvi, wa kuhakikisha kwamba hawatumii kilevi, kuhakikisha wanaingia wakiwa timamu, kwa sababu tofauti na hapo tutaendelea kupoteza nguvu kazi ya taifa, vijana wengi, tutapoteza wananchi wengi. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi wa Manyara, hususan eneo hili la Ziwa Babati, wanaofanya kazi za uvuvi, kwamba wahakikishe wanapoingia kufanya shughuli zao za uvuvi waingie wakiwa timamu, wasiingie wakiwa wametumia vilevi, kwa sababu tofauti na hapo tutapoteza wananchi walio wengi sana.
Kwa upande wa wakazi wa Babati na baadhi ya wavuvi wameiomba serikali kudhibiti pombe hiyo ya kienyeji aina ya gongo ambayo imedai mitambo mingi ipo kwenye ziwa Babati na inauzwa hadharani, huku wakioji mikakati juu ya udhibiti wake. Hizi ni ripoti kutokea huko Babati ambapo Charles TZA ametusogezea zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kutokea Manyara, Babati.
Nitakiwa wengine ndani ya maji huko uwe makini. Na wale waliofia kwenye maji, wameingia kwenye maji wamekunywa pombe mingi aina ya piwa. Sasa pombe na maji ni kitu tofauti. Hata kama unajua kuogelea, kutumbukia na lazima uende. Kule wanafanyia kazi ni kuna mitambo ya piwa. Wenzake toka kule pombe ni ya bure anakunywa kule. Hanunui. Yaani ameminia tani yake.